Za uso wako kuliabudu na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe ni mwema na umekuwa mwaminifu kwa mengi siku ya leo. Tukuzwe, maana hakuna aliye kama wewe. Asante Yesu. Mungu wa mwanzilishi. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Hakuna.
Mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Weza kama wako Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Weza kama wako Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Paza sauti yako kwa Mungu wa mwanzilishi. Weza kama wako Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye nguvu kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna wa uwezo kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Bwana mwenye nguvu kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna Yawe mwenye nguvu kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye nguvu kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Wa uweza kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye nguvu kama wewe Bwana?
Hakuna
Tuko chini ya miguu yako jioni ya leo, tukiliabudu na kuliishia jina lako, tukiamini ni wewe maishani mwetu umetupa uzima na amani, umetupa ulinzi, na hakuna wa kufananishwa na kulinganishwa na wewe Mungu wa mwanzilishi. Pokea shukurani, pokea sifa na utukufu, Mungu wa mama mwanzilishi, kwa yote mengi mema makuu unatutendea usiku na mchana. Tunaliabudu na kulitukuza jina lako, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu katika maisha yetu. Haleluya. Wauweza kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
wauweza kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
mwenye nguvu kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
mwenye nguvu kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
mponyaji kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
mponyaji kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
mwenye nguvu kama wewe Bwana,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Anaweza kutenda zaidi ya vile uonavyo.
Bwana,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile uonavyo.
oh zaidi, Bwana,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile uonavyo.
Bwana,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile uonavyo.
oh zaidi, Bwana,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile uonavyo.
Bwana,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile uonavyo.
zaidi, Bwana,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile uonavyo.
Bwana,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile uonavyo.
oh zaidi, Bwana,
Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile uonavyo. Bwana anaweza kutenda
zaidi ya vile uonavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile nionavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi,
zaidi ya vile uonavyo.
zaidi.
Kupanda ya mwilini, hivyo unakuwa tawi lisilozaa.
Sowing of the flesh, that way you become unfruitful branch.
Utakatwa, utaona yale mema yanaondoka
You'll be cut off. You'll see the goodness is going away
kwa sababu ya dhambi.
because of sin.
Tusomee Wagalatia 6:7 mpaka 9.
Read for us Galatians 6:7 to 9.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia Roho.
Be not deceived, God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption. But he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not.
Haleluya!
Hallelujah.
Uchungu ni ya mwilini, dharau ni ya mwilini, kutotii mume hayo ni ya mwilini, kutokuheshimu wazazi hayo ni ya mwilini, kutoheshimu mkubwa wa kazini hayo ni ya mwilini, kudhulumu mfanyakazi hayo ni ya mwilini,
Bitterness is carnal. Despise is carnal. Not obeying the husband is of the flesh. Not honoring the parents of the flesh. Not honoring the boss is carnal. Oppressing the workers is the carnal.
kudhulumu mnyonge hayo ni ya mwilini.
Oppressing the weak, that is carnal.
Haleluya!
Hallelujah.
Napanda ya mwilini, napanda ya mwilini, unakuwa tawi lisilozaa.
You are sowing of the flesh. Sowing of the flesh. You become an unfruitful vine.
Utaona unakatwa katika mema, unakatwa katika uzima, unakatwa katika amani nyumbani, unakatwa.
You see, you are cut off from the goodness. You are cut off from wellness. You are cut off from peace at home. You are cut off.
Ndio ulimwengu leo tunakatwa kwa nini?
The world today, we are cut off. Why?
Dhiki kila mahali, ugonjwa unakuja, tunaomba hauondoki, biashara zinaharibika.
Tribulation everywhere. Diseases come. You pray, it doesn't go away. The business has spoiled.
Tumatawi tusiozaa chini ya jua.
We are branches without fruit on earth.
Mwanadamu anafanya maovu chini ya jua.
A human being is committing iniquities under the sun.
Haleluya! Ndio unaona maisha yanakuwa ya gharama.
Hallelujah. That's why you see the life is so costly.
Hata ile peni ndogo umepata, haleluya, halitoshi kitu.
Even the little cent you get, hallelujah, it's not enough to manage.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ugonjwa gani huu tunaomba na usiku?
Which type of disease we pray?
Corona mara imeenda, corona mara imerudi.
At times, corona on and off.
Maana mwanadamu hajakubali kumrudia Mungu.
Because a human being has not agreed to go back to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajakubali, bado anafuliza yake kwa dhuluma zake, kwa maonevu yake, kwa kutotenda haki, kwa anasa, kwa zinaa, kwa mipango ya kando.
He has not agreed. He is still doing his own to oppression and oppression and not doing righteousness and pleasures and adultery and affairs out of marriage.
Ndio watu wako mbioni, wakubwa kwa wadogo, wasichana kwa vijana, wazee kwa wamama.
That's why people in the race, the young and the elderly, boys and girls, the elderly and the woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akipata peni hapa, badala ya kupeleka chakula nyumbani, amepanda ndege anaenda Nairobi kwa weekend huko.
One gets a cent in the pocket, instead of bringing food at home, he's flying to Nairobi a weekend.
Na wengine wako huko wanakuja Mombasa.
And some in Nairobi, they're flying back to Mombasa.
Ikifika Ijumaa mabasi yamejaa, anaenda kwa mpango ya kando huko.
On Friday, the buses are full. He's going to affairs out of marriage.
Na wa Nairobi nao wanakuja Mombasa Beach.
And those in Nairobi are also coming to Mombasa Beach.
Mmekuwa matawi yasiyozaa, yanazaa ya mwilini.
You become the branches that don't bear fruit. They are bearing of the flesh.
Mungu ataokoaje ulimwengu?
How will God save the world?
Mpewe pesa mfanye anasa kivipi?
Be given the money for pleasures, how?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na maovu yameanza kwa kanisa la Mungu.
And the wickedness is full in the church of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu anasema hukumu yake itaanza kwa kanisa lake kwanza.
That's why God says his condemnation will start from his own church.
Ninyi ambao ndio Mungu anatazamia muombe nchi iokolewe.
You that God expects to pray, the nation to be saved.
Utaona wana mikutano ya kesha, lakini ni kesha ya mabaya.
You see they have the overnight services, but for evil purposes.
Vijana wanasema wewe ni mchumba wangu, twende, sisi tutaoana tu.
The boy says, you are my fiancé, let's go. We'll marry each other then.
Na Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote.
And God says, let the marriage be honored by all.
Uliona Isaka akienda kwa Rebeka,
Did you see Isaac going to Rebecca, maybe walking together in Mombasa Beach?
wakienda kutembea Mombasa Beach au public beach na hawajaunganishwa.
Or maybe to any public beach before they are solemnized?
Amen.
Amen.
Watu wamechumbiana, baba amepeleka mahari kidogo, tayari wamejifunga wenyewe ndoa.
People are, the father has taken the dowry, already they've solemnized in the private places.
Tena wazazi nao wanakubali.
And again, the parents also concur with them.
Ah, nimekuja kuchukua huyu mchumba wangu, twende tukatembee Mombasa.
Okay, I've come to take my fiancée. We go and tour in Mombasa.
Wanaenda Mombasa, Malindi.
They are going to Mombasa, Malindi.
Tena wazazi wanasema ni sawa tu.
And again, the parents are saying it's okay.
Wanaenda kulala lodging huko, na Mungu anasema ndoa iheshimiwe na watu wote.
They go and sleep in lodging. And God said the marriage to be honored by all people.
Alafu tena wanakuja kwa jukwaa la ndoa hii.
Then they come back on the pulpit. And pull relations for what?
Kelele za nani? Ndio mtaona maisha hayana amani.
That's why I see there's no peace in life.
Watu wameoana ni mwezi mmoja, kila mmoja amesinywa na mwenzake.
People are married only 1 month, fed up with everybody.
Maana walijuana kabla, wanashirikisha dhambi mabishop na wahubiri.
Because they knew themselves before. They're involving the preachers, the bishops in sin.
Utakosaje tabu na mashaka nyumbani mwenu?
How will you fail to encounter trouble in your home?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona miji ni dhiki, watu wameoana ni dhiki, uzazi wa tabu, mashaka, uzazi mpaka kisu, shida nyingi ziko, tabu nyingi ziko.
That's why you see tribulation in homes. People are married problems. Parenthood in trouble, persecutions, parenthood till operation, so many problems, so many tribulations.
Kwa sababu gani?
Because
Maana wanadamu wameacha la Mungu.
the human beings are forsaken that of God.
Na Mungu anasema wana wa Israeli kabla wakunga hawajaja walipata watoto, walipata watoto.
And God says, the Israelites, before they got the children, they got the children.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And Jesus Christ, the same yesterday and today and even forever.
Hatuliyaona hayo hapa.
We've never seen it.
Lakini leo vijana wanasema utaoaje mtu hujamfahamu, hujamjua, ana pumzi gani, meno yake yakoje?
But today the boy says, how will you marry one you don't know? You've never known her. How she's breathing, how she is at you are committing sin before God.
Unafanya dhambi mbele ya Mungu. Ndio mtaona mna miji sio miji yenu, lakini si ya Mungu.
That's why you see the homes, your home, not of God.
Haleluya.
Hallelujah.